And you live your life by your own rules. You enjoy, have a good time, because I promise you, when the lights go off, nobody is going to care what you did. So,
One, two, three,
mi sijui ngoma yenyewe.
the sun to the honor, the honor to the man, the man to the bush, baby. Then one, two, three, and four, one, two. Katabo.
Ah, ni nne. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10, eh?
Sawa, so ni tano tano. As in, you know mi sinanga aibu, and this is the one thing I'm actually embarrassed about.
Embarrassed. Ah, inakuanga hivyo by the way.
Hapana.
Happy International Women's Month. Welcome to Feast with Friends. My name is Boina and I'm joined by a content creator, influencer, king of the clan, King Kalala. Nimesema the right way.
Umesema vizuri.
Oh, thank you.
But first, long live the clan. Wagwan people. Mko aje? I'm here. Let's make something nice to eat. Ama unaonaje?
Eh, unajua kupika?
Alrighty. Mi nimeiva kuspin. Ah, a wife material.
So unaweza pika chapo, githeri, not too much.
Okay, calm down. Githeri, no, not really.
Uh-huh.
Some meat maybe. Ni hizo tu mbili. Hata ugali sijui.
Hizo tu. Aya, basi leo we're going to make pizza. Actually, ni simple. Easy. This will be one of those recipes utakuwa unaambia mtu unataka nini?
So tunakaranga kila kitu.
Kuja kwa. No, just minced meat. Na ndo hii.
Okay.
So tutaweka, tuanze na oil and then onions. Lazima tuwashe hiyo stuff. So we start with oil.
Alrighty. Niweke yote.
Weka yote because naona minced meat ni we'll just use all of this.
Alrighty. Hapana, imekuwa mingi, imekuwa mingi.
Hivyo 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 hivyo. Hata mimi nimeiona.
Mm?
So tuanze first things first.
Oh.
How are you so confident?
I mean, confidence ni kitu ya sijui niseme kujitakia, because let me tell you, you can't ruin my day. Already we've talked about my body, we've talked about my voice, we've talked about the things I do. So if I sit in the corner mazee, niko hapo niko za aki woi mazee nateseka, unajua siku hizi watu, it's just taking away from me. Alafu of course kuna ile utamu ya those people hating on you, wakiona you don't mind it, unasikia inawanyonga. So me I live for that feeling of them just knowing that there's nothing they can do to me.
There's nothing they can do to Kalala.
Yeah, alafu pia sasa you are sad, you don't have confidence, maisha imesimama.
Nope.
Ay.
Moving on.
Yes sir. Hizi hazijaungwa.
Surely mafuta hata haijakuwa moto.
Mi sijui, mi sijui.
Oh.
Tunangoja zi nini? Zi nikuta ama nikufanya nini? Hiyo itaungua.
No. Actually, I just had to. Hi. There you go on. Now we just chill. Sasa ni moto ina. Unajua hii si kama nini meko.
Unajaribu kusema nini? Sina hii kitu nyumbani?
No, I'm just saying.
Sema, okay, sina, but oh, it takes time.
Inaenda slow, slow, slow. Sasa from hapo, this is what you're supposed to add hapo.
Right.
Until then, let's take it back kidogo all the way mpaka Juja.
Wait for it to.
Would you consider going back kufanya degree tena huko ama some
I mean, the same degree of course, because ukishabeba mtungi kutoka kwa mtoni and then ufike kwa mlango uangushe. I'm not about to go and start a new course. But Juja huko sirudi, because I believe as much as it was fun, hiyo place unaweza potea, I'm not going to lie. And so alafu Juja ni mbali, huko ni wapi? Huko ni diaspora.
Ushago.
Ai, si ushago, calm down, ushago tena.
Si ushago?
Ni ushago kidesign.
Ni ushago ya mtu? Hajasema ni ushago.
Hapo umeguza mahali.
Yeah, ni ushago ya mtu.
So yeah, naweza rudi kufanya the same course, probably the same school, just not the same branch.
Oh, like maybe CBD hivi.
Labda CBD hivi, somewhere close to where all the drama is happening.
And would you go back to radio?
I would, it's just finding the right place to go, because unajua mara ya kwanza when you get the job, the excitement ya finally natoka ocha mazee, hiyo kelele ya mzazi sitasikia tena. It gives you the excitement to go away. Lakini after ume step out na of course a couple of opportunities zimekujia, kuna venye una look back uko za, do I really wanna go back? Not really. Also mazee nimegrow. I got into radio when I was 22, saizi naingia 27. Ile akili yangu umeniita mi si mzee.
Si ndio, like, whoa,
So with that I don't think bado niko na hiyo like I need to understand that the structure and the setup of this work environment is something that ni no nonsense kwangu, because I'd say as a child ukipata job mara ya kwanza, you take a lot of nonsense from your boss, all because you want to go home and be like, "Yeah, I work in radio manze," unajua kumbe deep down unateseka Rorya.
Niko na job.
So not really, not again.
Not again.
Hizi hazijakuwa okay sawa, mtu anaweza onja.
Bado. Kwanza hapana.
Okay.
Okay, unaweza. It's just onions. Nikuweke mahali.
Ah, ah.
Tungoje, eh?
Tungoje, vumilia.
Okay. Aya, so we're not we're going back to school, but si kule tulisomea.
Yeah.
Going back to radio, but si kule tulikuwa.
Of course.
And how do you transition from easy different stages za maisha to the next one?
If you want me to be really be honest, kwanza kuna kuanga na phase ya kitu inaitwa stress.
Uh-huh.
Okay? Because you see, I'm not going to lie to you ati you'll get your first job and then have a 1.6 million. Okay, maybe kuna wase wanaweza save hivyo, but 1.6 M with your first job, hiyo ni jing. So after you've now left, now you notice that first, I need rent. Second, by the way, this was my source of security. But then again, I'd also say una way na mental stability. Juu as much as ndio unaweza taka hiyo rent ama hiyo ability ya kupata a certain amount of money every month, what is the price? Is it my mental stability? Is it me dealing with HR from hell? So if that's the case, ai, wacha tu tuvumilie katajipa. And then of course, life is a circle. Hawezi niambia mashida zako za 2010 za sahi. So kama ulikuwa ni stress 2019, by 2027 tuna move on. So it's just our place of accepting that life ni hivi na hivi, na without putting yourself as in una feel ni kama niko nyuma mazee tangu ni deep zero. When you jump, you jump, because I believe quitting your job is like jumping off a cliff, but you have to build a plane before you hit the ground. So one way or another, tafuta venye utafika chini. Nice and easy. Of course, naambia wazazi wako wakuweke mazee kitu ya weekly bana.
Wasikusahau.
Msinisahau, I'm still your baby.
Please. Adulting is hard. Ukiona tu sikupigii, rusha tu M-Pesa.
Mase.
Anza na M-Pesa.
Usibonge sana. Ati kwa hii namba gani ingine? Tuma hapa.
Si ni yenye tunaongea nayo.
Ah, alafu unataka kuniuliza ati ulipata wewe, kwani ulikuwa tuma wapi?
Jesus.
Ilisema jina gani?
Nishapata na nimetumia.
Also asante. Thank you, you're the best.
Long story short.
Long story short.
So, hebu tuweke garlic.
Zimekuwa?
No, tuongeze tu garlic just itupatange mbele.
Garlic ni gani ya green?
This one, eh.
Sio hii.
Hii ni ginger.
Oh, na turmeric ni gani?
Hatuna leo.
Unasema.
Don't tuko na.
Niweke yote ama
Hapana, usieke zote.
nusu?
No, chota na aka. Hebu nichukue hii juu.
Pole.
Hii nimekuona.
Kila kitu.
Kidogo tu hivyo. Hivyo.
Hiyo ni ndogo sana.
Okay.
Basi.
Bas, and then ginger.
Same thing.
Eh, kidogo tu.
Hivi?
Hivyo hivyo. Actually tulikuwa tuziweke kwa hii. I just realized tunafaa kuweka hii ikiwa hapo.
Nishaharibu.
But there's no wrong or right answer. It's just food. Nifunganishe as in?
Like
Oh, tunini tuzifanye
ziinteract.
individual. Separate. Individual.
Bado natumia mwiko same.
Yes. Lakini itawaka.
Sijui, sana nashuku.
Hey.
Ama tukatekate na makasi.
To try.
But then how will we put the scissors inside?
Nini? Ama fork. Hey.
Let's try the fork.
Haya, fork.
Okay. It's still like ai, pesa ni baadaye.
Tutakula hii December. So, would you consider sasa becoming a full-time content creator ama maybe tuku YouTube kidogo?
I would, okay, sijui niseme aje. I appreciate being called a content creator, but that's not exactly what I do. Mi utapata mazee nimeamka asubuhi and some stupid idea crossed my mind at, sorry, 2 a.m. Tutaungua. And so in the morning I'd be like, "You know what? Let's either shoot this in a podcast or my YouTube. Ama to just take the phone and do it." But I would say moving forward, okay, that's like huyo mse pia na preempt Kenya anado na life. Unajua mazee masikio mbaya ziko area. I think I'll be getting into YouTube a bit more than I was before. And maybe probably towards the end of the year, you'll find me on a radio station, but not exactly Kenya. So things are just tunacheki rada.
Oh. Tunaangalia.
Hey, please, kani kwa deni yako sina dosa, ngoja.
Ni kumoto.
Ngoja.
Na niulize, now that kuna like at least influencer ama content creators ama just Generally, watu wana get into podcasting.
Yeah. Yeah.
Unaweza fikiria pia kwenda line ya podcasting and just way on your own without collaborating na anyone?
On my own. I mean, I would ngedai, but naweza ongea 40 minutes mtu mmoja.
Hata 30, watu watawatch.
No, I'm not saying in terms of what people are watching. Also, na feel the content, the podcast part imejaa kiasi. Na haijajaa in terms of structure. Tunapata huyu msee anafanya kama Mr. Beast ama huyu msee anafanya where they talk about mental health. Everybody talks about this. Tufungue podcast, tuite ule msee, tuite ule msee, tuite ule msee, no script. We sema tu kitu bro, itabamba.
Ita trend.
So the lack of structure makes me take a step back and try to really think about if I'm to have a podcast, ndafanya nini yenye I don't have to work on it for like 90 years before ijipe. So sina pressure nayo, but I would say iko mahali tu. I've not said haiko, but asina haraka nayo sana.
But na ni content creators gani ama radio presenters uliwahi kwa kazi na mtu and you were like, "I love this job"?
Yeah. Who loves their job, baba? Me, I'm not in love with labor.
Oh, no. You never dream of labor.
I do not dream of labor. But I would say working with Kamene Goro was top. I liked venye kuna hiyo perspective ya ni mse ni sister perspective, ni mse mbigi, like anaweza kuguide. So working with her was really nice na haikuanga stressful. Now ask me the other half of that question.
Aya, ni nani hutaki kuona tena in life ukiambiwa tu ingia studio na never again?
I love Trimenami, but those guys, hey, like I remember I would be four of us kwa show. Sa bana mi ni dem solo. So maze ukikuja hapo na a very look at this from a woman's point of view. Bana unasikia tu sauti tatu kubwa kubwa. Hapana, hapana. So yeah, I'm used to them being like that. But there were those days where I'd go to the toilet kazini. Naangalia kioo niko zao.
What was that?
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry.
Oh.
Then you go back and act like that joke did not hurt you. So it was a nice experience, but I'm say, hata mnipe nini. Sirudi na sirudi, sirudi.
So sahi, like hata kama si podcast, like just a show yenye it's focusing on maybe hosts ni ladies, ni yani just hiyo touch ya feminine ikuwe like too just for a period of time kwa career yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Itoe whatever was going on at that time.
Wow. Eh?
No offense though.
Ah, offense, Baba. I said what I said.
Ah, si ni ukweli. Si ni ukweli.
Yeah. Yeah, as in, I'm not saying that working with guys is difficult, because also working with ladies is difficult. Mazee umeingia leo umefura, umekasirika. Mimi sijakufanyia kitu, nimekuomba charger type C, you are already mad.
Nashaka
But then pia there also those days, oh my God, I thought about you and I made some cookies because I'm, oh.
Oh.
Sasa boy child, it's like going back to when you're in Form 1 faster. Every single day, every single day. Sasa nakubuli, but it's not from our sinister point of view. It's more of, aweni boys wetu mazee, unatreatiwa hivi. Like, mi ni baby girl, ni nini, ni nini.
Mimi ni msichana, my girl, my people.
Ah, but sasa mi nashuku, haujui kenye unadu.
Nataka zitokane na nikaa zitokane, but zimeimprove though.
Mbona zitokani?
Hatuko, we are not well.
Your positive trajectory.
Si ndio imeimprove?
I think
So eventually zitaachana achana. Okay.
black pepper ni gani hapa?
Ututu vitu ndo tunaweka sasa.
Hapo pia mmenishika.
So one of this ni hii ni salt. Unajua kupima salt?
Kupima labda nitumie kijiko.
Alala.
Hii una shake well before use.
Una shida hivi. Hii kwanza ni black pepper. Fanya hivyo. Shake well before use.
Sijui.
What unaweza advise mtu anataka kuanza content ama ana admire kenye unafanya, unaweza muadvise aje?
Kwanza acha uzembe. Hiyo nonsense ya kuingia kwa social media influencers waambie, "Manze mimi tukiweza shikana tu hivi bro tunaweza toa kitu moja moto." Then I'm there giving you a chance on my DMs, you're telling me mimi sijui Kalala wewe unaonaje? Bro, you don't come in here with an empty head and then you expect me to fill it with brains and then after that you get 570,000 views, bro. Kuja na ideas, you're number one. Number two, creativity si ati a lot of effort. Maze ni fanya aje? You decide kuwa content creator. Wewe na best yako pandeni mti juu. Vaeni lapels na mwanze kubonga, like let's be creative outside what we just see. And then sometimes creativity si kuketi kwa kona ama kwenda kulipia consultant. Ingia hivi YouTube, kama uko na do kama ya Mr. Beast, lift exactly what Mr. Beast is doing and call it your own name. So as much as unaona creativity ni sit down and think about it, it's deep.
Sometimes just copy because you cannot reinvent the wheel.
Copy what's working.
Eh, copy kenye na work. Na kama i work lakini unaona potential, chukua na twitch twitch. Kwa sasa
Bado imagine. Ona kuna zenye ziachana. Tutuwekea spices.
tuongeze zote zote, like venye ziko hivi yote
Hizi. Eh. No. A little bit of everything.
tuonje.
Aye, na tukipata ni paprika.
Haufai kuonja spices?
Yako ni?
Paprika.
Yeah. Yangu iko na salt ish. Sorry, water.
No.
Oh, tuko na.
I'm a strong independent black woman.
Hey, wewe. Please. Usituache. Hii ni color, turmeric.
So tuseti yote
Ino. Ino tuwezi eka yote.
kidiza. Let me see.
Kidogo kidogo tu.
Zina mix.
Kai hivyo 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 hivyo. Hivyo hivyo.
Hujaniambia.
Aya, hii kidogo just hivyo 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 hivyo.
Una mimi ndo umeharibu, si mimi.
I think hivyo iko sawa.
Yeah. But it's actually smelling nice and looking top.
Sijui mbona ancestors wananiambia niongeze salt. Let me just add.
Aya, wewe wasikize tu.
Na wako hapa.
As long as you don't have the same ancestors, siko kwa story.
Ai. So guys,
Mbona I mix?
you change what you're using.
Naogopa kumwaga nje ya nini, guys, na feel vibaya.
Haya. Tunaweza tu tumia spoon because unaona ina work better.
Thank you. Hizo za wazungu za kushika chini hizi.
What's your love language? Hey, excuse me, young lady. It was just a question. What's going on? What's going on?
Yeah. So my love language is touch.
Hey, okay, that's
As in, like, because let me tell you, there's no way you're telling me you love me. Nakwambia tuvuke nje ushaanza hivi. Ni nini, like hold my hand, unanipata?
oh, eh?
Ni introduce you ni mama. Wako za upya ni engineer but usimuone hivi. Ah, no, don't do that. Don't do that.
Eh?
And then pia na finding other love languages.
Mm-hmm.
Preposterous because look, how is gift giving your language?
Mm-hmm.
Wewe ni kubaiwa gari ndio uonyeshe unapendwa.
Eh.
So mzazi wako hajawahi kubaia gari akupendi.
Mzazi wangu in fact alinilea akinipeanga tu vitu. Ta, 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 so now I'm used to it.
Aya.
As a grown up I'm expecting gifts.
Left, right, center. Let's go to acts of service. Hiyo ni uzembe.
Acts of no.
When ni mzembe, you want to sit at home and then me I'm running around doing your errands.
Si lazima ikuwe kuosha manyumba na kufua.
Ni kufanya nini? Kukuendea kitu CBD, delivery.
Acts of service. Okay, oh yeah. Actually ina involve labor. Acts of service ni pure labor.
You see? Ni pure labor. Aya, fine.
Oh.
Talk about gift giving again.
Mm-hmm.
We kazi yako ni kureceive. Mbona ugive hizi gifts? Ama ni one way?
No, inaweza kuwa actually the other way.
Nah, let's not lie. We are women bwana in this Nairobi. Let's not lie. We unabaiwa Range, unabayana mshipi, unataka kusema gift giving.
Socks. But unajua kila mtu ana gift according to mfuko yake.
Hakuna cha hicho. If I buy you a Range Rover, buy me the same thing.
So unajua vizuri si ndio maana sikuwa na Range Rover yangu from the beginning.
Then kata, kata. Kata and give me time, babe. I work hard, then I'll match your energy.
So nikatae Range Rover.
Ayo nayo haiwezi.
Ah, we nachukua na nakubeba nayo.
We love language yako ni?
So, oh my God, sikuwa nafikiria ndaulizwa.
Bas, welcome to the party.
Nasema physical touch because hiyo si ni love language ya kila mtu. Unless you're weird.
Demo ilikuwa on the table but okay.
Nini hiyo?
Siwezi rudia.
Nini amesema?
Siwezi rudia. Siwezi rudia.
Imeni?
Yeah, kaa hivyo.
Niambie.
Food was on the table but okay.
Food was on the table. But ngoja, hizi love languages were physical touch, act of service,
Acts of service, gift giving, quality time.
Quality time. What's the fifth one? Affirmations, whatever.
Huyo kwanza ni insecure.
Hiyo ndio kitu. Mbona nakujenga hivyo? So every single day I'm supposed to be telling you, hi Kalala, you look good.
Yes. Yes, I love you.
You're confident, you're strong.
You're the woman of my dreams. Yes.
Those are things mtu anafaa kuwa anajifanyia kwa kioo. Anajiambia, I feel like huyu mtu wa words of affirmation haezi fanya either act of service ama gift giving.
Yeah, because hiyo kitu ni insecurity sana. What do you mean?
They're compensating.
Yeah?
Nikwambie sweet words ndio usione zile vitu sikupatii.
So unasema hizo ni za broke ninja men.
Yeah.
All right.
Na kupump na confidence.
Hello.
Baby you know, baby you know.
I don't know, I don't know.
Ah! Ni juu siwezi kubuyia hata ka Indomie. I think ziko sawa.
Lakini sawa tu.
To taste.
I guess wewe unaitrust. Unajua labda ni color ndo inafanya ikae tamu.
Ama kama imeiva. Si moto.
Actually really good.
Imeiva.
Kuiva ni kusema nini?
Dae.
Unaweza kula.
Eh.
I mean, I think it's okay.
Voila.
Ah, si moto, si moto.
Moto. Ooh, ntamu.
Si ndio?
Guys, we're on to something.
You know? Trust the process.
Sasa tuweke a little bit of cheese. Ndio ifanye tu ikue. Inaitwaje? So cheese in this case ni ya kuifanya ikue gooey and just for
So nikoroge ama ningoje imelt?
creaminess. Koroga. We'll use most of this baadaye, but for now acha tuweke.
But I like the color. The color is pretty.
Juu ni wewe ulipima turmeric. Because that ulifika tu kama umeuliza turmeric iko wapi, guys? What's one ingredient lazima utumie ukipika?
Garam masala. Ah, hata kwa chai.
Ah, it goes with everything.
No, haiendi kwa chai. Don't do that.
Inaweza? Haiwezi? Ah, okay, sawa.
Haiwezi. But I think it's a mixture of a couple of spices. Because I think kuna coriander hapo, kuna cumin. Unasikia venye mimi ni wife material.
Mnasikia venye anajua?
Namna hii, namna hiyo. Yeah, you unapenda kupika nini?
Eh, jamani, hizi maswali zinafaa. Usisirudi kwangu tena.
Zinarudi back to back.
No. Napenda kupika nini? My comfort food, weird enough, si kitu juu most of the time mi huenda comfort food, sasa ile sitaki kupika anything.
Yeah. Right.
So Indomie, rusha two boiled eggs, rusha avocado and a smoky pasua, ehe.
Okay. Sema avocado. Unaniharibia appetite.
Upendi avocado?
Ew, that particular thing is overrated.
Hakuna mtu
And then which food is color green?
The green apple.
Achana cucumber, achana apple, hizo ni tamu. Wewe avocado rada yako. Which fruit inahitaji kuliwa na chumvi? Chumvi. Hapana, it's overrated.
But tunaweka maembe pilipili, so it's kind of the same thing.
Ni tofauti. Ah, nini? Why are you attacking me?
Mbona upendi avocado? Is it the nini?
I don't know. It's yeah, and then you see, you guys knew.
And we don't have avocado actually sahi.
When I was a child, na hii msiseme mazee, mi ni ule mtu fulani mwenye alikuwa anakula kwa watu. So this neighbor of ours, she had a son and alikuwa na hiyo age fulani kwenye bado anakunywanga blended juice. So dem alikuwa anaunda mixture avocado na carrot. I'm there. I'm like, no, no, no. Me like carrots. They taste nice. So shida kwa hii drink ni nini?
Ni nini?
Si ni avocado. And after that, me and avocado,
Imagine kuna avocado smoothie.
kama usikii njaa unasema, you don't have to drink something because it's there.
Kunayo avocado smoothie.
And you give your money taslimu hivi, upewe.
Eh.
Oh.
Na wanaipima vizuri sana. Guys, moving forward, moving on, tuko na we're using wraps.
I think now it's okay.
So wraps is a festive. You can see we've used a couple because why not? We're going to get two of these because now here's the thing. I think hizo ziko poa.
Najua ziko poa, sasa shida ni sijui kuzima.
Ah, okay, sawa.
Ningetaka sana kuonyesha.
Tunafinya finya tu mpaka izime. Yeah, ndio hiyo imezima.
Alrighty.
So you can use easy wraps kutengeneza several things. For today tutatengeneza pizza. Initially tungetumia maybe kuwraps. Unajua tule tu wraps, tu tortilla wraps.
Yeah.
You can use them to make sandwiches, tacos. Kuna watu wanatengeneza maka hot dogs. Watu wa sushi wanaweza tengeneza sushi wraps nazo. That's very interesting. Kuna burritos, kuna what else? Hizo ndo niko nazo in mind for now. And then sasa pizza yenye tutamake. So where do we begin? We're supposed to slice hizi hivi. So ndio zikuwe four. And then from hapo sasa knife. Kwa hizo tu zote just pick whichever inakupa una fancy.
Inaka eh.
Hey, kade. Hey, that's what you...
This the one.
Aya, so just slice it hivi. Just center. Hii haina mahesabu.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10, eh.
Sawa, so ni tano tano.
Tano?
Si ndio umesema center?
Oh, so 1, 2, 3. Okay, sawa. It was never that. Ulifanya course gani JKUAT?
Mi nilikuwa mchoyo high school.
You have siblings?
Just one, but he's older than me.
Ndo maana, a brother?
My best friend. Man!
Ndo maana. Hizi tabia ni za mtu ako na brother.
Actually.
Alafu, hivyo. So kenye tutafanya sana, we'll stuff hizo hapa katikati and then wrap hivi kama samosa.
Kata poa. Eh.
Unajua kuwrap samosa?
Eh.
Oh, thank you Jesus, because I did not know how to.
Hey, I was lying. Ngoja, ngoja.
Hujui? Unajua? Wacha tuweke kisu kando.
I mean, hakunanga nini fulani ya kuifanya hivi hivi and then you put it and then you
Kuna venye sasa shida tutafungaje hapa juu? That's a nice one.
stapler.
Si tufanye hivyo stapler. Tutatumia this. By the way, tutatumia hii.
Oh! Ah, itabidi imekuwa hiyo. Hiyo ndo gamu.
Hii ni kama nini, guesswork.
Si guesswork, mimi najua kenye nadu. I'm just waiting for you to be sure.
To be okay, sawa. So tuanze.
I'm not sure. Yes.
Sawa, let's place one at least.
I take a plate? Ah, okay.
No, iko sawa. Sasa tuanze. We need that.
Yako ni kubwa.
Hey, hata mimi sitaki ile ndogo. What do you mean? Hivyo?
Sawa, fair, fair, yeah.
Haya.
So start with this. So umesema nitumie kitu.
Unaweza tumia hiyo kelea tu hapa so that we don't burn the surface. Period.
Alrighty. Aya.
So, tuna stuff hii. Is it really stuffing? Eh. Hapa center. Aki si wewe ndio umesema unajua kumake samosa. Hivyo?
Mi skill yako sijui.
Okay, hebu tutumie yako basi. Ah.
Msinicheke.
Hata ningefanya hivyo. Let me do that for the second one. Anza tena, please.
Hata mi sijui. Ngoja tu kwanza nikuwe winner, alafu nikushow.
And then hii nita
Where's something to apply?
E.
Hey, jiko.
Ipo somewhere here. Ah, no. This thing. Ita work. You just brush it. Ama utumie kidole.
Nipe kisu bwana.
Just hey, utumie tu vile unafanyanga tu nyumbani.
Walai naweza tumia kidole.
Oh. Okay.
So I don't know how we are going to tie it next time, but mi akili yangu imefika hapa. Then I think there should be a hole somewhere here.
Haya, quick fire questions.
Yes, sir.
Smocha ama Rolex?
Smocha all day every day.
Haya.
Yeah.
Beach. Oh, wow. Hiyo ni poa. Hiyo ni pizza interesting.
Najaribu kuelewa. Ati, sorry.
Haya, nini beach vacation ama rural home getaway?
Unajua cha kwetu ni Transmara bana. Hiyo zabe hakunanga network ya simu. But then again, I don't know how to swim and the beach, naiogopa. It's such a big thing.
Cheki. Ah.
So, no, I just want to see the ocean, but we're not going anywhere close to it. So, I guess I would say a beach vacation, lakini mi siingia hapo ndani.
Haya.
But then beyond this, I don't know how to staple it.
Tutatumia this. Can you use
Okay. I guess it'll work.
Sawa, so you can just wrap this the way umewrap ya kwanza.
So we stuff? Oh yeah, mama. Oh yeah.
Usiniache hivyo kama taa tafadhali. Mbona umesema sorry? Hii ni kitchen.
Si hivyo.
Tunaenda tu nayo.
Wewe unajua mazee kuna watu wanapikanga kwanza wakweza, so guys, we need to be clean. Ah, cha kwanza tumalize kupika.
Na.
I think this is good.
Hii iko sawa.
This works.
So hii yenye niliweka, how do we go about it? Aki Mungu. Mungu wa Israeli.
Tufinye tu hivyo.
Aya, so beach, oh, tumesema ushago ni mbali, so we are going to the beach.
Yeah. Yeah.
Nyumbani ni mbali.
Na kuna giza.
Okay. Okay.
Uh-huh.
Here.
So let me, I think hii tutaiokoa basi hivyo. And then maybe we can do the seal again.
Good looking or good character?
I've dated someone who's good looking.
Shida.
Fala, fikiri, cow.
Ayaya.
You know? But I'm not saying come to me because you're ugly. No.
Hey.
The beautiful ones are not born. Kila mtu ni sura mbaya. So be intellectual, because if you're looking there, you're standing there looking nice, lakini tukianza kungokoza, nyi wasee mnakuwa wa deep.
Uh-huh. Oh no.
You know, so yeah.
Ah, hii shit ni tano.
So I think this one works. Now what we need to do ni fanya nini?
Yeah, iko sawa.
Na umenigeuza mtu wako wa maraps msee.
Yeah, iko poa.
Hizi ni gani tena?
Ah ah. Ndo mimi wewe basi. I'm doing the stuffing.
Okay.
Sasa, do you know I had a phase?
Uh-huh.
A phase yenye nilikuwa mi naendaga na phases.
Oh, no, sawa.
Oh, you thought naenda wapi na hii conversation?
I'm like,
Please! Sanitize the brain. Just a phase yenye I was like, ah, I think nataka mtu mwenye akai vizuri.
yeah.
Yeah, guys, do not try it. Just go for, kama unapenda sura, endea sura.
What do you mean?
I'm just saying, you will.
Do you know how ugly, sorry, I don't mean to say it like this, but ugly people have so much to compensate for.
Don't say ugly. They have so much love to give.
You get, that's exactly what they're doing.
But then problem ya hiyo ni you get to a point sasa anasahau.
And then send a stoko.
Anasahau. And that's the worst part.
Boy child.
Iko sawa.
Let me help you with this, yeah? I think this looks good.
Problem is ita seal. Hey, wow. Oneni. Mnaweza fanya hivi home nyinyi kweli?
Come on.
Hawezi.
Si ndio tunafunza. You can definitely try this at home.
Si ndio hii? That's the first one. Inakaa samosa but sasa itakuwa pizza, don't worry. Kuna mtu like, oh my God, that's not a pizza.
Hujaonja.
Wewe unajua kupika.
Calm down.
Bright colors or dull colors?
Aki umeipaka maji. Hii inaenda wapi?
Today you're just eh?
Kalala, nikuulize, hii ilikuwa inaenda kukua nini?
Hizi ni zizo zako shapeless. Usijaribu kuniekelea.
Haijajifunga.
Wewe ndo umeunda hizi. Mimi nimeunda moja.
Oh, guy.
Eh, wa.
Hii ni nini?
Si wewe ndo unajua.
Hii haiwezi kuwa pizza.
Wewe ndo unajua.
Acha tuiweke kando basi. Unararua wrap. Hata haijafika kwa.
Nimejaza ndo inone.
Should we make more?
Na kila mtu aandike jina kwa yake.
Ah, no.
Mine are the fat ones.
Let's not do that. Unaweza tu tufungie tu samosa twingine please.
All of them. Okay.
Haki zimekuwa less. And the way, do you know, this is the first, after a long time, this is the first episode tuna make na like proper
Technique.
issue tuna guess. Aya, go, na, bright colors or dull colors?
I prefer dull colors because why are you walking in an orange braids?
Nataka.
Orange braids.
Eh, ni smart.
Smart kusema nini?
Ina give cheerful. Sasa ungenipata.
Enda kanisani uimbe praise and worship, that is cheerful.
But those people are always happy. You notice mtu ako na macolors kwa kichwa.
Hapana.
Ni ngumu akasirike.
Explain to me why you have Jamaican colors in your head. Why? Why?
That's why we have.
Huku nyuma ni red, huku mbele hata hakuna black on this day. Ni red, yellow na green. And then you want me to walk up to you and be like, "Okay, babe, unakaa poa."
Uko smart.
Mse, you look like a confused chameleon. Kaa tu ukijua that is the truth of the matter.
Maana si mimi nimesema.
Mi nimesema mnikujie. Sorry.
Hujaiweka braids za colors?
No, probably the most I've done is a brown, like every normal person.
We need like 3 more. Usichoke. Bado, bado, bado.
Three more, haina pressure. So sicha mimi zi turn into triangles, all this stuff.
Ah, that's easier. You see guys, teamwork.
Makes the dream work. Huh?
So tumesema watu wasivae colors.
Usivae, please don't do that. It's like you find somebody in green shoes. Green shoes.
Huyu mtu hawezi kuwa hata na siku mbaya. Oh, unataka kucount?
Si umesema niunde triangles wewe ujaze.
Triangles, eh. Oh, nafaa kuwa nikijaza jameni. You see, guys? There's a time around 2023, if I'm not wrong, you hosted Take Me Home.
Right? All right.
How was the experience?
I mean, it was nice. Maybe 1, 2, 3 mishaps in terms of bado hatujafika hiyo ultimate place ya kupull off a reality show that doesn't look scripted. Because then I'm like, I mean, as the producer or the director, I see what you're trying to do, but inayo umeforce. But then again, kuna part ya job description, do your job and get out.
Haitokei.
Nobody's asking for your opinions.
For your opinion, yeah.
Yeah. So yeah, but so far so good. I think Bamba in terms of the editing was actually very good. And I would say props kwa wase wetu wa film industry juu I'm not gonna lie, music industry wanafaa mijeledi. No, wanafaa viboko. But our industry of film, I like it was a good experience working with like new people was good vibes. Getting to know other people, living in Coast for 1 month, yes.
Oh.
That was definitely vibes.
So
Uliza hiyo swali unajaribu kuuliza but unatembelea huko.
now that imerudi, actually sikuwa niulize but umefanya nikajiuliza nini hiyo inaweza kuwa unasema.
I can feel your thoughts.
So now that imerudi, did they approach you at any point to rudi uhost tena?
Yeah. Last year around September they did, but again, there's so much I had in store for this year. So design, I don't want to make other engagements zenye siwezi come through for. Because the better part of this year in terms of my plan is more of execution. So hiyo time when they're reaching out to me, I'm like, shout out to you guys, but you can just pass the opportunity.
But
Na unajua mi si msee wa kunyima msee mboka. At now I have to go back and forth. Go back. I was like, nah, you guys can. Mpata msee mwingine, I'm definitely down.
sawa.
Yeah. Alrighty. Hizi ma triangles zinanibamba ujue. Na feel proud.
Courtesy of Kalala. Tunakula pizza. Pizza samosa. Ulikuwa unasema uelewi inaingilia wapi pizza?
Sijang'aa.
Sahi tu. Because you're going to place it kwa pan. A nice pan, alafu kwani kuna bad pan? Hey, Wambui.
Sema ukweli.
Hapana.
Umeshaona kwa nyumba ya mzima na sufuria yake iko papa yake iko hivi. Na ako hapo kwanza hii iko sawa bado bro.
Anashikilia na
Like ni nini?
eh? Sijui inaendelea kwa.
Sinafanya hivi. Nimeanza ku have fun with it.
Ay, yeah. And it's working.
You know?
Hiyo tu ndio inamatter. Experience gani ulipata kwa radio ikafanya ujue, yeah, no. This is probably not it.
Again, nime grow up. When I was getting into radio, mara ya kwanza ilikuwa hiyo perspective ya Tupate listeners so tujue mazee tuingie kwa industry. So now over time kuna sasa unajua I would say wase walikuwa wanijuanga na ile perspective ya ule dem fulani at Kibe's show, ule dem fulani, like in all the wrong ways, okay? So I wanted radio to be a platform where wase wananibeba in another light. You get like, oh, kumbe dem anakuanga na akili, kumbe dem by the way she actually knows what she's doing. So working for Energy, it served the first purpose ya ku get people to actually get to interact with me and listen to me every day. But sasa kwenye tumefika, the way they are very playful, they are very funky, they are fresh. Mi nataka munione na macho corporate. Sijui kama unaning'am.
Vitu si
Si semi ati your place ni jokes, nasema I want that light where, sorry, ukienda job asubuhi, you laugh, you laugh, you laugh with the producer, then stop laughing and you now actually pass serious information.
Okay.
Because most of the time you'll notice, wase wananisikiza ndio unaweza pata I'm passing a very, very interesting point of view, lakini hawanisikizi juu wamesikia the joke first ama wako za huyu hakuangi serious.
But they don't take it serious.
So yeah, at that point I'm like running around and laughing and doing some psycho people. I'm not saying psycho people, these crazy things. I don't want it to be my portion when I'm clocking 30. In 30 mnafaa muniangalie na hii line of thought. Yeah, and so sometimes hata kama inakuuma na inakubo, you have to let go of other things. Na hiyo ilikuwa part of the things.
So next step sasa tuko hapa. We just need to brown hizi tortilla wraps.
Tunadu kubrown namaanisha hahitaji mafuta.
Hii itahitaji mafuta.
Okay.
So tutaacha zote zi brown kidogo and then put cheese on top. Sasa juu ziliiva ndani, we are good to go.
Oh, okay.
Tumeiona sasa. Easy peasy.
Nice and easy.
Ah, tumesema the same thing. Just different forms.
Yeah.
Just different ways. Tutoe mapan.
Aya.
Are we expecting any new project? Should we expect new projects very soon ama?
Pole. Oh. I mean, bora utanifanyia kitu ya wasanii ya give us an exclusive 10 seconds, but no.
No. Hatuwezi mind. Ama unataka kuanza kuimba?
Hata, we, nishaimba mse, hujui doba yangu.
Gengetone. Arbantone. Ushaimba?
Don't, utaangalia nikitoka hapa.
YouTube.
Please don't look right now.
Spotify.
Please. YouTube tu mse, ni ngoma moja.
Hiyo ngoma ndio inamaliza sasa hii video yetu. Just cue Kalala's music. Ushaimba? Hii ni ukiwa JKUAT.
No, that thing where when you become famous, you want to try everything. Kufangi na kitu moja, unataka kuwa content creator. Alafu msanii amekuja amekwambia, "Maze Kalala, tutoe doba." I'm like, you're paying for the beat? Alright, tuende. Yeah, but it's not something I'm proud of, but it is what it is.
So mliimba na nani, Willy Paul?
Sasa hiyo imetoka wapi?
Si huyo ndo anakaa kuscout watu.
Ah, ah, ni some, I don't, sijui kama bado ana upcome. Usikuwe hivyo.
That was a while back, guys. Bado na upcome. Ni ule chali yako.
No.
Ule chali alikuwa na huyo mrembo. Alikufunza samosa.
Wow. So there's that. There's a couple of people that, again, most of the projects I'm looking on working on this year, they are not exactly Kenyan based.
Aha. Okay.
As in, si shughuli ndakushow napiga na huyu Mkenya pale. Most of the time mazee, mni expect na msinitume sijui nikuje na perfume.
Nje. Kuja.
Slate.
Why?
Yeah, I mean, that's what's up. Ama mna expect ni do? Nianzishe shamba ya tomatoes na pigs.
Actually, no.
I don't know why I chose those two.
Mbona umesare mambo ya ngoma? Unajua hiyo kitu imenichekesha.
Ati mambo yangu cheki bene, wewe ni mock at this point.
No, nataka unaweza tu tuimbia kakitu. Were you rapping? Ama ilikuwa love song?
I don't know.
It would be worse. Imagine it's just bad kama ni ilikuwa love song.
I don't know, just okay. I've given you no, I've given you consent.
What was going on?
You can play that video. Lakini please, please, please.
Hey.
The first 10 seconds after that cut.
No.
Na hakuna footage, ni audio. Kulikuwa na video ski, ilikuwa na music video.
Nani wako na dancers? Unajua sasa you're only making us more in
Ilikuwa music video iko na concept. You know what I mean by concept? It's not like a couple of people are dancing hii design fana wasagenge tonudu. Like tumeamua kwanza ni scene 1 hii inafanyika hapa.
Oh my days.
Scene 2 bro, usinione hivi.
What's the name of the song?
You go find it. It's just one song. It's just one song. Because if you think I'm going to take people back to that time, hapana.
Hey.
Nyi mwangalie ngoma. As in, you know me sinanga aibu, and this is the one thing I'm actually embarrassed about.
Embarrassed. Ah, inakuanga hivyo by the way.
Hapana.
So,
Surudi kwa hiyo story.
okay, sawa. Serious. Tuachane nayo. So we've just watched the music video and that's actually very good. Sijui mbona why you embarrassed?
It's not very good, you're lying.
Motif the Don alikuwa mtu serious hiyo time. He still is.
Una shout out Motif, you're not shouting me out for buzz.
Yeah, Kalala, you're in the song. But that's good.
Oh.
Unaweza ambia watoto unajua nini nilikuwa msanii.
Back in the day, msione mama yenu hivi.
Were you going through something your time?
Not really, again, ni hiyo part fulani ya unateseka deadly, unajaribu kila kitu.
Ulikuwa unataka? Ilikuwa consensual. Like ukasema tuimbeni.
Wow.
Ama hata wewe ndio uliwaambia I can write a song.
Niongee tu ukweli.
Ni wewe uliwaambia tuandike song guys. Naweza watu wa block. I know how to rap. Were you base just kiza ulikuwa una rap ama wewe ndio chorus?
Chorus na hook.
Ni wewe uliandika?
Yeah, that part yangu niliandika.
Whoa.
I am really embarrassed about that point in my life.
Song inaitwa Hangover.
Ah, we, si tusha agree hiyo story imeisha.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
By Motif na mimi na
Ah, ona unajimarket sasa.
like, share, and subscribe.
Channel iko na 1K subscribers.
Zinakuwa?
Is that your page?
Ay, please, niheshimu.
By the way, YouTube channel kuliendaje? Like we si tunaweza enjoy sana.
You're asking all the wrong questions, but you're not really.
You had one at one point ama?
Back then, I didn't exactly have one. Tulikuwa tuna fulani at the Senate, but that was like a joint YouTube page. You were working on that project. Yeah, and then once again, nipe time as this year ndio imeanza. Unanikuya mkali. But yeah, and then again, mi bado na believe in that perspective ya just again, don't do everything. Clearly mi si unaona I've done everything, lakini zile zimejipa. Okay, jaribu kila kitu, but usiende pia ukiforce watu wa kusikize. So yeah, this year maybe something nice on YouTube. Maybe something interesting, something funky, something fresh. Yeah, so far so good.
Hata nauliza YouTube because for the longest tumekuona kwa channels za everyone else and your videos actually do so well, so I can only imagine ukifanya the same.
Apart from mine, actually. Yeah.
So just 1 minute.
But just for myself. No? Zifanye nini?
Niwaambie. Tuache. Tusiache.
Hiyo tu, hiyo na trust. Hata usijaribu kuangalia chini.
Actually ni pizza. Ukiangalia haraka haraka.
Bro.
Umeharibika? Tumeongea mambo ya soda sasa. This is the fattest, jamani.
Inayo ni yangu, acha nitoboe mara mbili ndo nijue.
Utaijua tu there's no other piece that's this fat. Oh, ndio hiyo.
Wow. Ah.
Hata I think zinaweza fit.
Maybe one more.
Add one. And then cheese.
So how do you, unaifanya hivi? Ama as in niifanye hivi?
Just be very generous nayo.
Sinaweza tumia mkono, nimenawa mara kaa 40.
Nails. Acha tu nichote na hii at least.
Unajaribu kusema nini kusema kucha zangu?
No, not long or short nails. By the way, hiyo ni swali mzuri sana.
Short nails, man.
Nail na
Unajua feeling funny, you just got your nails done and then hujazoea length ya kabati yako na kucha zako alafu unagonga mahali unasikia
ah, yeah.
I don't like that feeling.
So we'll give it 2 minutes kwa microwave and then turudi kwa pizza yetu baadaye after it's done and the cheese is melted.
Check check. Sawa, mimi nioshe vyombo.
Cut. By the way, huku wageni ndio huosha vyombo. So Kalala, funga apron vizuri.
Hey, me round 2, man, bye. So what do I say again, rudia? Ah.
Tunangoja in the meantime tunafanya nini?
Cheze by sure, I love you baby. Uko unaichezangaje?
Dun, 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 dun. Okay, 1, 2, okay.
Ni tatu.
1, 2, 3, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, the sun to the honor, the honor to the man, the man to the bush, baby.
Mimi sijui ngoma yenyewe.
Then 1, 2, 3, and 4, 1, 2. Katabora.
Ah, ni nne nne alafu tatu tatu.
Haya, sawa.
Hatuanzi tena. Mimi nimechoka.
Hood zilikuwa tofauti.
Awalai. Unasema where was the ghetto?
Mimi nilikuwa boarding school. Wewe ulikuwa wapi?
Kipsigis Girls.
Damn.
What was that supposed to mean?
Kwani ulizaliwa ukaenda high school straight? Hakukuwa na primary?
Wow.
Mlicheza by short high school.
Oh, Ben, kwanza nini unaongelea high school?
What is going on?
Hatukuanga na form.
Mlifanya hii kitu high school?
No. Ah, okay, sitakudanganya.
Kipsigis Girls. What are you doing?
Hii shule unasema iko high school?
No, primary school.
You were in boarding in primary?
Kwani wewe ulikuwa?
Nyumbani the entire time? Oh, yeah, mama. So ulikuwa class?
No, it's not sad.
No, kani class 2 it's sad.
It's not.
Ilikuwa class 3.
Actually, kuna watu walikuwa na mpaka wanaoshwa na matrons. Walikuwa like proper babies.
Mbona wako boarding at that age?
I don't know. But then unajua pia kuna situations zenyewe wazazi hawako.
Wako majuu.
Guys. Ah, wow, sasa iko sawa.
Si ndio?
Yep. Guys, Kalala najua kupika. I don't know. Mbona unatudanganya?
Si unajua lazima niwamotivate. Nitakuja kwa harusi yangu chezeni. Nikiwaambia hapa mimi na trash.
Huwezi fanya private wedding?
Why? Everybody must know, baba.
Ulikuwa tulijua ukiwa single, lazima tujue ukiwa na mtu.
Ai, where we must be seen, maze. We must be seen.
And just like that, chefs, professional.
You know? Ring the bell.
Usicheze na sisi.
Wewe.
We are not mates.
Nanukia. Mimi naonja.
Ah, ni moto bado. So how many more minutes?
Si ndio fanya hivi? No, I think it's okay.
Just tunangoja ipoe, guys.
Why did the rain beat us?
It's been a while, everything inanikumbusha.
Aya, tuonje na serious note.
Najua bado ni moto. No, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Mimi nataka ikiwa hivyo.
No, you should also get something ya ndio hii. And then tuipull like pamoja.
Nikusaidie.
Saka.
Ngoja, ngoja tusimame kwa ile yangu naona. That's what she said.
Iko? Ah! He.
Ndio hii.
Okay, so mimi ni pull yangu.
Sahani inachoma.
Sahani gani?
Let me try this.
Okay. 1, 2, 3, go.
Because of what it looks like.
That is because of what it looks like. So, as Kalala is having flashbacks, wengine wetu we can just admire the cheese because hey, wow, ona.
Aya. Si ndio? Na venye navurutika.
Imepoa. I think imepoa. Yako bado inatoa moshi.
Sawa, acha nitulie.
Kidogo tu. Just let it rest.
Na sahi, na sahi, na sahi, na sahi.
Bado. No, not yet. Acha tuweke drink. Shift the focus.
All right. Now I'm back.
Gani ilikuwa yako though?
Yenye umenipea yenye ni mingi ni yangu.
Hiyo ndo kidogo.
Ngoja. Hii ndo ni yangu.
Oh, ni same.
Ah, si same. Kuja angalia na hii angle. Enda chini uone, si same.
Oh yeah, wewe ndio ulikuwa umekuiva. So ni
Ah, sawa. I think mine is ready so that I can eat that later. Cheers.
cheers. Oh, ni moto.
Wow, hii kitu ni tamu. Wow. You don't like hot food?
Ni moto. How is it?
Top.
We've done a good job.
Wow.
Ndio hii juice. Usichomeke, usichomeke.
Yeah, poa.
Maybe inapoa.
Ah, this is amazing.
Hey, ngoja. Yep. Kidogo.
Bado ni moto?
Ni moto, ni moto.
It's not.
Ni moto.
Ah, but this is nice. Kumbe nimeiva kuspin. Somebody come and get me. Now you ready? Acha nikusindikize.
You don't know what's going on.
I'm making pizza.
Well, I'm making money or sleeping. Well, the muscle.
But it's actually really good, huh?
It's the fact that none of us anataka kulose taste by kusip drink.
Kungoja ipoe. Aya, mwisho sasa.
Wow. Jamani, ni torture. Uh-uh. It's too hot. How is it? It's good. Oi.
Ni joto. Ama inanichoma.
Utatoa apron.
Sitoi, ni yangu.
Hadi utoi.
Ni yangu, enda nayo home.
What? Hey. It's good, guys. Mbona hata tuja. So the wraps ni soft, ni thin, and then tukazi stuff.
And then the cheese.
Cheese yetu imefanya what it was supposed to do.
Top.
The creaminess on top. And then kwanza while it's still hot, unajua, hey, tunajua pata bado. While it's still hot, nani anatukimbiza?
Inapoa.
So I think we've come to the end of the show. It was so fun. Hata nashangaa tunamaliza tuende wapi, but this was probably the most delicious pizza.
Sensational, come on.
Do you know this is the first time to make pizza kwa hii show?
Oh, you guys waiting for like the top tier chef.
We were waiting for King of the Clan.
Mm-mm.
Na tumeifanya and it's 10 out of 10.
And I hope sija disappoint. Yes, sir.
Would recommend. Tididididi. Sasa before anything else, tumeongea Valentine's, tumeongea maisha and everything regarding Sisi, but it's International Women's Month. Do you have advice unaweza patia madem out there for anyone trying to pursue dream yake na goals zake in life?
I would say first things first. I don't like it when women talk about women's women but then go ahead and backbite each other. So fanyaje madem. Pia nyi wenye mmeongelea huko nyuma, wacheni kutumotivate, kutuambia ati oh, they're not a women's woman. You live your life and you live your life by your own rules. You enjoy, have a good time, because I promise you, when the lights go off, nobody is going to care what you did. So happy International Women's Month.
Ooh. Follow me on social media, Boina, on Instagram, TikTok, Facebook, X. So follow Festive Bread on Instagram, TikTok, Facebook, and YouTube. Usahau subscribe your social media handles.
Of course, it's Long Live the Clan. Before nipate kwa street uanze story mob, anza na Long Live the Clan.
Ooh.
And then you can catch me on Instagram, X, TikTok, Facebook, and YouTube. I'll give you the secret in a bit at just king.kalala. Bye guys.
Happy International Women's Month. Bye.